Naye mtu mmoja amejeruhiwa kwenye tukio la wizi wa mifugo katika kijiji cha Ng'aratuko, eneo bunge la Baringo Kaskazini. Tukio hili lilitokea wakati wezi wa mifugo walipovamia kijiji hicho hapo jana na kutoroka na mifugo. Mwathiriwa alipigwa risasi mguuni huku wakazi wakilalamikia kuzidi kwa visa kama hivi. Sasa wanataka serikali kuimarisha usalama, huku mbunge wa Baringo Kaskazini Joseph Makilap akilaumu serikali kwa kile anasema ni kuzembea kuimarisha usalama eneo hilo.
And we want to call upon the Minister for Security and the President. For how long should this matter continue in the same place at the same time mpaka watu wanapikwa mchana? Yani imagine saa 7 saa zile jua ikiwa hapa mpaka saa hii tunaelekea saa 2, bandits wako ndani. Want to call upon the president. It's not enough only to issue strong statements. It is time to take serious action.
So tunataka serikali ipate kurejesha hiyo mifugo zetu, kwa sababu imekuwa mtindo baada ya kila wiki tunavamia area hiyo tu. Hii ni mara ya tatu sasa ikivamia hapo na hapo mahali panaitwa Three Ways Ng'aratuko Village. So tunataka serikali wachukue mkakati kurudisha hiyo ng'ombe yetu na mbuzi.